Wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara wa mnyama Simba dhidi ya Tabora United walina asali wa kule mkoani Tabora, hapa katika uwanja wa Wanakino Boys KMC Mwenge. Tumekutana na Dr. Mohamed Shabiki na mwanachama wa Simba kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wao wa kwanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Yeye akiwa na dashboard hapa atakwenda kuzungumza hiki ambacho kinaonekana hapa, nani ni Mukwala, nani ni Ahoua, nani ni Debora, nani ni Manura au nani ni Kamara, lakini pia atawachambua nyota wake, lakini pia mchezo leo hii alama tatu wanazichukua na goli nyingi au nini kinakwenda kujiri? Bado watakuwa na imani na kikosi chao kwa asilimia ngapi? Vipi?
Poa mzima.
Mzima uko vizuri?
Nimekumisi sana mwanangu.
Nimekumisi mzee wangu.
Nimeshukuru Mungu leo nimekuona uko safi, umependeza.
Ligi sinaanza, lazima sisi tuna
Kabisa kabisa. Yes, kwanza hii mwanangu, hii inaitwa tactical board.
tactical board.
Yes, kitaalamu maana yake ni sura au shape ya uwanja ambao masaa machache yajayo klabu ya Simba, klabu kubwa barani Afrika kwa ubora kanda huu wa CECAFA, timu namba 7 itakwenda kumenyana na wale ambao wamenusurika kushuka daraja msimu huu waliocheza playoff. Maana yake tunazungumzia wali na asali wa pale mkoani Tabora, Tabora United, hapa kuna uwanja wa KMC. Kwa hiyo ile shape unayoona pale kwenye pitch ndio hii hapa. Wataalamu wameamua kutengeneza kitu kama hiki kuionesha hapa ili iwe rahisi kumuelezea mtu kile ambacho kinakwenda kutokea ndani ya uwanja. Karibu sana.
Sawa, wewe umekuja na hiki, dhamira kuu ni nini hasa? Kwa sababu leo tunakwenda kutathmini mchezo pia Tabora dhidi ya Simba. Kikosi chenu kwa kina maingizo ya wachezaji wengi wapi?
Hii nataka kuelekeza mpira, kuwafundisha watu mpira ili wanapomuona kiungo mtu kama Dibla Fernandez Mavambo anavyocheza uwanjani wajue anacheza kwenye maeneo yapi kiufundi. Wanapomuona mtu kama Jean Charles Ahoua anaoteti kwenye eneo la dimba la juu wajue majukumu yake ni yapi ndani ya uwanja. Na wanapomuona mtu kama kiungo wa mpira wa miguu, kiungo bora wa sasa Tanzania, Awesu Ali Awesu, alikubali kuacha maisha ya mpira kwa ajili ya klabu ya Simba, wajue kwa nini alikubali kuacha mpira kama hataruhusiwa kucheza ndani ya klabu ya Simba, majukumu yake ni yapi ndani ya uwanja huu, na kila mmoja ajue Simba akifanikiwa leo kushinda goli nyingi, wajue ni mfumo upi mwalimu Davis Fadlu anautumia kuhakikisha kwamba anawanyongonyeza Tabora United na kupata matokeo. Na ndio maana nimekuja na hii tactical board device ambayo inaelekeza mashabiki na fans wapenda soka wajue nini ambacho kina happen pale uwanja, wasio wanaangalia angalia tu, mbona yule kaje, mbona kaje. Mpira ni sayansi ambayo ya wazi, ni sayansi ambayo inafundishwa darasani, baada yake inakwenda kufanywa mazoezi au mtihano kwa ndani ya uwanja wa mpira miguu.
Sawa, umemzungumzia Awesu. Awesu. Twende hapa sasa. Awesu anacheza wapi? Anafanya nini? Dibla ni yupi? Na Steven Mukwala anakaa wapi?
Yes, mkizungumzia mtu kama Awesu Awesu, kwanza na sifa tatu, sifa za Awesu, na anaweza kucheza namba zaidi ya tatu ndani ya uwanja. Ukiangalia shape hii jinsi ambavyo ilivyokaa, Awesu Awesu kiasili huwa ni center back, manake huwa ni central midfielder, manake huwa ni namba 8, ndio kiasili ya Awesu Awesu, lakini anaweza kucheza zaidi ya namba 8. Namba 8 huwa anakaa hapa. Sio kidogo watu waweze kuona. Mimi na sauti kubwa utanisikia tu. Namba 8 huwa anakaa hapa. Hii ndio tunasema ni central midfielder kwa hili eneo, ambapo majukumu yake huwa ni mawili au matatu. Jukumu la kwanza namba 8 ni kuinterlink, maana yake ni kulink timu ya nyuma, maana yake tunazungumzia back four na timu inayocheza mbele. Wakati build up phase inaanza mpira labda huyu Musa Kamara anaanza mpira hapa kwa namba 2 ambaye inawezekana akaanza Shomari Kapombe au Kevin Kijiri kwenye build up phase hii. Mpira ukitoka hapa, first impression, maana yake tarajio la kwanza mpira huu kwenda ni kwa kiungo au kwa winga. Huyu beki ndo ana opt, maana yake mchezaji namba 2, fullback namba 2. Kwa hiyo akimletea hapa central midfielder, kazi yake kubwa ni kuiunganisha timu ya nyuma na timu ya mbele kwenye eneo moja inaitwa transition phase to attack. Maana yake huyu kiungo midfielder, kiungo namba 8 anaweza kapiga mpira kule kwa namba 7 kwa winga, au akapeleka kwenye 11 au kwa namba 6 wake, au akapitisha mpira katikati kwenda kwa Steven Desse Mukwala, na hatimaye atakuwa amefanya shambulio la kuunganisha timu kutoka timu ya nyuma na timu ya mbele. Hiyo ndio kazi kubwa ya central midfielder ambao ni Awesu Awesu. Kazi nyingine ya kiungo mshambuliaji kama huyu, manake tunasema ni Temper controller, maana yake anapoza mashambulizi ya timu pinzani. Yes, unapokuwa na mpira wewe unampletea mpira, yeye ndo anaamua, anakuwa na option nyingi wapi mpira uende, au ana shape the team nini, namna gani ambavyo timu yake itacheza, acheze kwa triangle hizi hii hapa, triangle zone hii, au acheze kwa triangle ya kushoto au kwenye flanks ya kulia au flanks ya kushoto. Yeye ndo ana shape the team kuamua wapi apitishe kutokana na urahisi ambao yeye anauona. Ndio makazi ya huyu kiungo mshambuliaji au tunasema central midfielder. Kazi nyingine maana yake ni kuona namna ambavyo anaweza kutengeneza nafasi kwenye eneo la mbele. Akisogea juu anakuwa hatari kwenye eneo hili la one third ya uwanja, ina maana kwenye zone yao. Akishaingia hapa anakuwa na option nyingi kama TR hapa. Ana option, anaweza ka option kupitisha mpira kwa Ladack Chasambi au Edwin Charles Barua kama ataanza eneo hili, au Sore Karaba kama ataanza eneo hili, au anaweza kapeka mpira kwenye eneo la kushoto kwa Joshua Mutale kwenye eneo hili, ambao anaweza katumia vizuri in half space eneo hili hapa kuzalisha nafasi kwenye eneo la mbele ambapo atamkuta Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Desse Mukwala kwenye hilo eneo la mbele kama central striker na kuweza kufunga. Hiyo ndio kazi ya kiungo mshambuliaji. Kazi nyingine ya kiungo huyu anaweza akatumika kama defensive midfielder. Maana yake ukimswishi kwenye eneo la ukabaji, maana yake timu haina mpira sasa, unaelewa? Timu haina mpira maana yake imekabwa, off possession. Mnaelewa, wao wanakuwa in possession, timu pinzani wanakuwa na timu. Yeye kazi yake ni kurudi kabisa kwenye ile eneo kuzuia kwamba hapa pasiwepo kuna space ya kuweza kupitisha mashambulizi na hatimaye wakaanza kuadhibiwa. Maana yake anawalinda back four, maana yake back line up ya mwisho inalindwa na huyu kiungo mkabaji au kiungo central midfielder ambaye kimsingi anaweza kama kiungo mshambuliaji au kiungo mkabaji. Lakini kazi nyingine ya huyu kiungo ambaye ni Awesu Awesu, anaweza kutumika kama playmaker side 10. Akisogea kwenye eneo la juu, kwanza ni mzuri kwa kupiga pasi, pasi zake ni zinafikika. Michezo ambayo amecheza akiwa na KMC ana wastani zaidi ya asilimia 85 mpaka 87, pasi zake ni accurate pasi zinafika mguuni kwa mchezaji mwenzie. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kuzalisha nafasi za mwisho kwa sababu ni good passer. Maana yake ni viungo wale unazungumzia good passer, ni viungo wataalamu wapigaji pasi wazuri kama Xavi Hernandez wa Barcelona miaka hiyo, kama Luka Modric wa pale Real Madrid, au unamzungumzia Toni Kroos wa pale Real Madrid, au Cesc Fabregas kiungo fundi kabisa kipindi hicho yuko mdogo wa Jabare wa miaka hiyo. Ndio sifa ya kiungo ambacho nao Awesu Awesu, kiungo sifa ya upigaji pasi ambazo zinafika. Kwa kuna pasi zaidi ya 100 anaweza kupoteza pasi mbili au pasi moja. Huyo ndio kiungo Awesu Awesu. Faida nyingine ya kiungo Awesu Awesu ni mzuri kwenye kumiliki mpira, tunasema ni good ball hider, anaweza kumiliki mpira na kuuficha miguuni mwake. Kuuchukua mpira akiwa nao lazima umkafini au umfanyie madhambi makubwa, ndio unaweza kuchukua mpira huyu kiungo Awesu Awesu. Hii kazi nyingine ambayo anaweza kuwa nayo ni kutengeneza nafasi, manake ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwenye eneo la mbele. Kama ni good chance creator, ina maana kama ni good chance creator ndio mtu pekee ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi kwenye eneo la mwisho, ambazo nafasi hizo zinaweza kutumika na Steven Desse Mukwala kwenye eneo la mwisho, au Jean Charles Ahoua au Joshua Mutale au Edwin Charles Barua kuweza kuconvert kwenda kwenye magoli na hatimaye timu ikawa inafunga magoli as can kwa namna ambavyo inaweza. Unanielewa vizuri? Huyo ndio Awesu Awesu. Awesu Awesu ukimpa option ya kumiliki mpira kwenye hii 14 zone hapa, ni mzuri kwenye kushoot, ni mzuri kwenye kupiga na ni mzuri pia kwenye kufunga. Ndio maana akisogelea lango anakuwa hatari. Mwalimu leo anaweza kawa mkatili kabisa, akaamua kumcheza.
Tabora United.
Yes, anaweza kumcheza namba 10. Akicheza namba 10 huyu jamaa, yani huwa ana tunasema ni hanga, ana njaa kali sana zaidi ya simba ambaye ametembea kilomita 500 jangwani hajaona chakula. Alafu from nowhere anamuona swala ameelea pale, namna ambavyo atamjeruhi unaweza ukaangalia. Kwa Awesu ni mzuri kwa eneo hili. Mimi binafsi nitamani mwalimu angemswitch leo akamtoa huyu Jean Charles Ahoua kwenye eneo namba 10 akampeleka kwenye kiungo muongo, winga mshambuliaji muongo kwenye eneo la kulia, akawa ni force right wing. Then Awesu Awesu akacheza kama namba 10, alafu defensive yake akaanza Augustine Okejepha kwenye eneo la kiungo cha ukabaji pamoja na Yusuf Kagoma.
Sawa, tumaliza hili. Ulifungiwa bana. Vipi, adhabu imeisha? Umeomba msamaha au imekuwaje?
Yes, adhabu imekwisha na nilikaa na uongozi.
Nikaomba msamaha na nishapewa barua rasmi na niko huru.
Uhuru.
Yes, naendelea shughuli zangu na niko Simba VIP.
Ngozi hauna mbambamba.
Hauna shida. Yani uishi milele.
Uishi milele.
Kabisa kabisa.
Tukutane baada ya game.
Yes, baada ya game uje tumchambua Awesu na haya nayokuambia ndio anakwenda kuyafanya leo. Na Mwalimu nimewasiliana naye asubuhi, ameniambia anawezekana akampanga Awesu leo.
Wewe tena. Shukrani sana.
Kila la heri.